Bwana mtazamaji, karibu na ukaribie, kaa chini na utulie. Leo hii tumefunga safari na kibwebwe kuja kuzungumza na gwiji Galacha, mwite legend kwenye mchezo wa masumbwi, mchezo wa ngumi, mchezo wa boxing, ndosi, knuckles na majina mengineyo mengi. Na huyu si mwingine ni Faza kabisa ambaye kwenye mchezo wa boxing jina lake limeandikwa kwenye wino wa dhahabu, miongoni mwa zile nguzo bora ambazo tuko nazo kwenye mchezo wa boxing Tanzania. Basi tunaye mzee wangu mwite Koba Kimanga. Kama umewahi kusikia ili jina popote, basi aliye mbele yako kwenye tabasamu bashasha ndio Koba Kimanga mwenyewe. Mimi ni Sike Fred Eli Capitano, ambaye leo hii mimi ndo mechi commissioner wa hili pambano la mahojiano dhidi ya mzee wangu Koba Kimanga. Kwanza heshima yako mzee wangu.
Nashukuru bwana, nimeipokea. Asante sana.
Bora moja kwa moja tumezungumza mengi kabla tujafika hapa kwenye mawasiliano, lakini kwa faida ya Watanzania, Kimanga, historia yake kwenye mchezo wa masumbwi Tanzania, alianza wapi, aliingia lini kwa mchezo wa ngumi na sasa yuko wapi? Hebu tujuze historia yako kwenye mchezo wa boxing.
Nashukuru bwana. Da, mimi historia yangu ya ngumi bwana, nilianza ngumi standing position mwaka 78. Wakati huo niko shule ya msingi la Kasuro. Ya, nilianza ngumi wakati huo nilikuwa namfuata kakaangu Hamisi Kimanga ambaye alikuwa bondia ameshaanza kujifunza boxing wakati huo. Basi nikawa namfuatafuata pale, tunakwenda leo gerezani. Shauri Moyo pale palikokuwa bandari kavu sasa hivi. Ndio palikuwa pana ukumbi wa pale, palikuwa pana jengo, kuna boma lile la mabati ambalo naamini walikuwa wanasoma wanafunzi vijechekechea vile vitoto vya wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania TRC. Wakimaliza kusoma pale saa 8, sisi saa 10 tunaingia pale tunafanya mazoezi chini ya mwalimu wetu Habibu Kinyogoli, huyu master huyu, mwaka 78 hiyo tuko naye pale. Mimi ndio nilikuwa niko giant mdogo tu bado yanki kabisa. Basi tukafanya fanya mazoezi pale. Baadaye wakati huo tuko mimi kina huyu Rashid Matumla, wakati huo naye ni mdogo.
Snake Boy.
Sina kiboi, mimi nilikuwa nimemzidi kidogo.
Okay.
Tumepishana umri kidogo kama miaka miwili mitatu. Alafu kuna mwingine, kuna Haji Matumla ni mdogo kabisa, ni wadogo dogo kabisa, kwa wadogo dogo wanakuja mazoezi. Na mabondia wengine wengi wengi tu wakati huo tulikuwa na huyu kocha wa Morogoro sasa hivi Zax Mwaseba, tulikuwa naye pale pale naye, wakati huo alikuwa shirika la reli. Basi tukafanya Simba pale na mazoezi pale kipindi hiko na Kinyogoli. Baadaye tukahamia ukumbi wa reli gerezani.
Sawa sawa.
Ambao sasa hivi nafikiri unatumika kwa ajili ya maharusi na mambo mengine.
Siku hizi imekuwa kama maarufu.
Tukafanya mazoezi pale. Wakati huo sasa mazoezi yanafanyika, lakini mabondia wengine wanakuja pale ni wale mandava wale watoto wa mjini, watoto kutoka Keko. Unaona bwana wanakuja pale, hao ni hao sio kupigana boxing kwa ajili ya kwenye ulingo, lakini kujiweka fiti tu. Alafu unapotembea mtaani si unajua tena ile unajiachia kidogo basi. Lakini tukawa tumekutana mabondia wapiganaji wa aina mbalimbali ambao baadaye wanakuja wanatawanyika. Wanaocheza ngumi wenyewe ndio kina sisi tupo, wanataka kwenda kufanya ngumi kwa ajili ya kuweka bodi yao vizuri tu, kupita mida watu wakuone wapo, basi maisha yanakwenda. Baada kutoka leo gerezani pale tukifanya fanya mwaka 80, 81 nafikiri 82, 81. Kwa hiyo 86 tukahamia klabu ya Simba sasa. Mimi nimepigania timu ya Simba ya boxing wakati tunaanzisha
Simba Sports Club. Lazima mtu aelewe hizi club za Simba na Yanga, neno lile neno Sports Club lilikuwa linamaanisha ni mjumuisho wa michezo zaidi ya mmoja. Kwenye miaka ya mzee wangu Koba baba ananiambia kwamba alipigania club ya Simba.
Simba, yani nipigania Simba pale. Wakati huo kuna netball pale na michezo mingine, lakini zaidi ilikuwa netball, boxing na mpira wa miguu. Kwa hiyo nikacheza pale. Sasa pale tulikuwa gorofa ya pili pale kwa sehemu ya mikutano ile, ndio tulikuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo zinapigwa mzee pale. Mabondia wote tunawajua wewe mastaa wakati wa timu ya taifa. Wakati ngumi za kulipwa ilikuwa sio sana.
Ndio.
Ilikuwa ndio zinaanza anza sasa, kwa sababu walianzisha ngumi za kulipwa ni Emmanuel Mnundwa. Haya, ameanzisha mwaka 80 nakumbuka ile 81 ndo alipigana mechi yake ya kwanza na Charles Muhiru Sphinx. Haya, ambaye baadaye Sphinx akaja akawa kipande cha nguo cha urafiki. Nilifanya mazoezi, alinisaidia sana Sphinx na vile vile. Kwa hiyo akapigana naye pale mwaka 81 kwenye ukumbi wa Indoor Stadium uwanja ndani, ndio mechi yao ya kwanza kabisa. Basi ndo ngumi za kulipwa zikaanza. Kwa hiyo ndo zikaanza kidogo kidogo, pole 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 pole.
Mpaka wanakuja viongozi wengine wanatokea kina Emmanuel Sarea au kina nani nani nani, wakawa wanajaribu kuzipushi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nilipigana pale klabu ya Simba. Baada ya kutoka hapo kiwango changu kikawa kimepanda kiasi fulani. Maana wakati ule mazoezi unafanya mazoezi, wanakuja mabondia wa aina mbalimbali wa timu ya taifa kama kina Nasoro Michael, kina Isaac Mabuchi marehemu Ngomeke Malapema na wengine wengi wanakuja pale mazoezi. Hata mimi na kama vile bulldozer na yote anakuja mimi kwenye sparring, mimi niko naye tu. Akija mimi nakuja nachezea kichapo, lakini na kuna kitu na gain kwenye experience yangu ya kuna kitu nakipata. Kadri ninavyozidi kupigwa, kwa nini ngumi imepigwa? Na Kato Kinyogoli sasa alikuwa ni mtu mmoja yuko makini sana. Sababu Habibu Kinyogoli baada ya kuwa yeye ni kuacha boxing kwa staff kuingia kwenye walimu, ubalozi wa Marekani wakamchukua yule bwana, kama sikosei nakumbuka.
Ndio hiyo.
Walimpeleka yani kama vile ni seminar ya wiki mbili. Wakampeleka ubalozi wa Marekani, wakaanza kumuonyesha mikanda Mohamed Ali yote ile. Kinyogoli akawa anaimatch kichwani mwake, kaiweka kichwani mwake. Alipokuwa anakuja mzee kutufundisha, kwa anapigana kama Mohamed Ali mwenyewe, kama mimi nilikuwa na dance yani footwork hii. Miguu yote ndio tulikuwa tumeiga huko. Anatuchezesha, tuna dance, tunatisha nani. Kama Mohamed Ali anavyocheza vile vile ndio style ambayo mimi nilikuwa nacheza kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nikawa nimepata vitu fulani pale, nimeokota. Kwa hiyo hata nilipokuwa nimekwenda tumeingia klabu ya Simba ndio tupata hivyo vitu. Baada hapo sasa kiwango kikapanda, nikawa napiga napiga na mapambano. Na kipindi hiko sasa Habibu Kinyogoli alituanzishia system ya ili upate uzoefu wa boxing lazima unapigana mara kwa mara. Mnapigana wapi? Kwa sababu mashindano yalikuwa machache. Akawa anatupeleka kwenye kumbi za starehe hizi kama vile DDC, tunazungusha kamba, tunapigana pale, tumevaa mafuraha yetu matumbo wazi, anapanga boti zake, tunapiga. Tukipigana pale watu wanatuona. Kwa hiyo ule uoga wa kuogopa kushangiliwa, kupiga kelele unaanza kuondoka. Kwa hiyo tukawa tunapata baadhi ya vitu, tunaanza kupata uzoefu kama vitu kwenye ulingo moja kwa moja. Kwa hiyo tukawa tunapigana pale. Ukitoka pale mzee mtu anakutunza senti 10, senti 20, shilingi 1, unapata maokoto, maisha yanakwenda. Kwa hiyo tukawa tumeishi katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo Habibu Kinyogoli alitulea kama vile watoto wa baba mmoja mama mmoja. Na kwa kweli tulikuwa tuko wengi sana, vijana wengi sana tulitokea kupitia kwenye mkono wake. Baada hapo sasa tukaanza kutawanyika. Baadaye ndio shirika la reli Tanzania TRC wakawa na timu yao ya ngumi. Ndio huyo kocha akawa Zax Mwaseba na akina Miskimanga ndio wapiganaji wa kwanza kwa kipindi kakaangu mimi hapa. Ana historia nzuri tu na yeye, basi sema ndio hivyo inajigubika gubika, lakini kwa sababu yeye ndio bondia wa kwanza kuleta mikanda ya Afrika Mashariki Tanzania hii. Wa Bantam na Super Bantam wanapiga Kenya kina Mutai Mukenge au kina Modesto Opuni. Baadaye akaja akaresign. Ya basi, kwa hiyo baada kutoka pale sasa kiwanda cha nguo cha Urafiki sasa kina Chazi mwenyewe.
Shirika la reli au
No, kiwanda cha nguo. Mimi baada ya shirika la reli sasa. Maana mimi baada kutoka reli Simba reli nafanya mazoezi Simba, baada kunipandisha kiwango kile nikawa niko reli Simba, nikapata kiwanda cha nguo cha Urafiki, nikapata kazi. Kwa kina Juma Mlisho huko wanamuziki kama unavyosikia. Timu ya Urafiki ilikuwa nzuri, kuna mabondia kina Bitegeko wengi wengi tulikuwa wazuri tuna wao wakati huo. Kipindi kwa wazuri sana. Basi na mimi nikapata nafasi ya kazi pale, wao wakawa na staff, sasa sisi tukawa tunachukua nafasi yao. Kwa hiyo na mimi nikawa ni mmoja wa machampion wa kiwanda cha nguo cha Urafiki. Nikiwa Urafiki pale nikapigana pigana mwaka mpaka 82 83 nikachukua ubingwa wa mkoa.
okay.
Nikawa champion wa mkoa wa Dar es Salaam. Sikumbuki nilimpiga nani. No, nilimpiga Messi kwa namuita. Nilimpiga knockout round ya pili. Ilikuwa vizuri. Bado Yanki mshikaji wangu, bado Yanki bado vibaya sana. Basi kwa hiyo pale sasa ndo lile jina la Koba Kimanga kwa upande wa boxing likawa linaanza kuonekana. Mungu jalia kukaa kuna mashindano ya majaribio ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo inajiandaa na michezo ya Afrika Uganda, inataka kufanya trials ya kujiangalia kiwango chao. Wakati timu ya taifa nakumbuka alikuwa kina Isaac Mabuchi marehemu, bwana kina Jacob Tesha, Abel Tesha, bwana kina walikuwa wengi wengi tu, kina Nasoro Michael, kina Lucas Msomba, kina Deodatus Njunwa, Leonidas Mtawala, wengi tu ambao nilikuwa nawafahamu. Na mimi kwa kipindi hiko sasa timu ya taifa nilikuwa napenda kwenda kuangalia kwa ajili ya ku gain experience. Mimi naangalia tu wanavyocheza, naangalia staili ya huyu bwana, kumbe nikicheza hivi huyu anakwepa hivi, najaribu kuiga. Huyu Nasoro Michael mwenyewe nilikuwa napenda sana kumuiga, kwa ngumi yake moja right mzee akikupata, ai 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 ai, kubwa, alikuwa mzuri sana Nasoro Michael.
Shughuli kubwa.
Basi nikawa na mimi namuiga. Sasa siku hiyo tukawa tuko mazoezini mimi na yeye, anajiandaa kwa mashindano klabu ya Simba. Akaja pale akamuomba Kinyogoli nicheze naye sparring mimi na Nasoro. Mzee, nikavaa naye gloves. Yeye ni mzuri, ana uzuri, mzoefu wa mashindano na nini. Mimi ndo naingia, ndo naanza anza kachule. Basi akanipiga sana, alinipiga sana brother. Lakini kila akinipiga mimi naye, kila akinipiga mimi naye, nakwepa, nakwepa, naingia, naingia, natoka, naingia. Lakini ananishambulia. Baada ya kutoka pale Nasoro mwenyewe akamwambia kocha, akamwambia Kinyogoli, akamwambia bwana, huyu mtoto mkazanie, atakuwa moto sana baadaye. Atakuwa kwa sababu miongoni mwa sifa ya bondia mzuri ni yule ambaye anapokea. Yaani ukipigwa ulewe kirahisi rahisi tu, eti mzee umekaa, inatakiwa ukae upige ngumi, unakoma nayo. Unakoma nayo basi nawe unamshambulia. Ili upige vizuri lazima kwanza upigwe.
Okay.
Ukishapigwa ngumi ikikuingia basi ndio taarifa za kusema kwamba nini ufanye baada ya hapo zinakuja.
Okay.
Zinakuwa ziko vizuri zaidi nafikiri kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa napokea pokea, sawa, sio lazima upokee sana. Na kana inakuwa na athari kwa mtu kidogo tu, sio nzuri, kichwa kinaweza kukaa mzee.
Ulikuwa naye sugusugu kidogo zinaingia lakini ukubali.
Ilikuwa sugu ilikuwa sugu sana, sikubali. Basi akamwambia Kinyogoli, akamwambia master, da, huyu kijana atakuja kuwa mzuri sana baada ya kijiendelea. Basi Kinyogoli Kimanga, pambana bwana, wewe unakuja vizuri, ile kiwango chako kinakuwa kinaongezeka siku hadi siku. Kweli baada ya kutoka hapo kucheza michezo ya mkoa nikashinda tena, nikampiga Hamisi Nindi, nikachagua timu ya mkoa. Timu ya mkoa ikatakiwa ichallenge timu ya taifa.
Bwana, taratibu
Nakwenda timu ya taifa, jamani, timu ya taifa inataka trials, tunafanya na nani? Uchukue timu ya mkoa. Kina Kimanga aingieni. Nikachukuliwa. Basi kuchukuliwa na bwana wewe unacheza na Nasoro Michael. Nasoro Michael sasa wakati huo sasa subiri, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kidogo.
wewe ulikuwa unamwangalia anapiga ngumi yake kali sana.
Wakati huo sasa timu ya taifa, timu ya mkoa tumechaguliwa mimi, kachaguliwa Hamisi Nindi, kachaguliwa wengi wengi tu kina huyu sijui kama yuko hai maskini. Ibrahim Funga Vyema alikuwa kwa kiwanda cha viatu bora. Wengi wengi. Sasa uzito wa light heavy Nasoro anamuogopa. Anaogopeka mzee na kila mtu. Anacheza na nani? Hamisi Nindi ndio mwenye uzito wake wa light heavy. Mimi ndio kilo 75. Lakini Nindi akasema, Kimanga bwana wewe cheza light heavy, mimi nacheza kata mpaka 75. Kaambia wewe tu. Mimi wakati huo wala sijali, sifikiri mambo ya uzito, mimi napigana tu. Kaambia nipe nicheze naye. Basi tukaingiana na Nasoro. Nasoro Michael akaja kwenye jua kuna kuwa na mbwembwe zile ambazo mtu anakuwa nazo kabla ya kuanza kwa mpira, kwenye mpira ziko nini. Basi wanajeshi wako vizuri, wameingia na gari kubwa kubwa, mataulo shingoni mwe. Nasoro bondia taifa mzee, babu kila Lucas Msomba wote wamevaa mataulo. Yaani wamevaa matreksi makapelo. Mimi nimevaa mzee na jinzi langu kikata kipande jinzi na laba yangu mtoni ya Manzese na singlet yangu kapelo juu. Kina ndai mwanangu, kazi ipo leo. Kazi. Basi sasa Nasoro tulikuwa ni watu ambao walikuwa ananiweka karibu sana mimi. Dogo chaza chaza ananisogeza. Lakini siku ya pambano mzee alinibadilikia bwana. Alibadilika Nasoro kuongea na mimi hataki, anasema vita vita tu wewe. Wewe unaniambia vita, tutakutana huko kwenye ulingo, wewe subiri tu Tuone itakavyokuwa. Hakuna kujuana hapa. Namba mkono nini? Niache kwa nikataa, unanipa mkono kazi gani? Kana sasa mpaka Mungu wangu. Sasa ishakuwa vita tena mara hii. Mimi nachukulia kama vile mchezo mzuri na kakaangu. Basi mimi nikapima pale, nikaondoka zangu nyumbani. Naenda nyumbani maskani sasa Popo pale Kagera, maka mimi naweza kusema nimezaliwa Ilala kusema kweli.
Okay. Mjini kabisa.
Mtoto wa Ilala mtaa Kigoma na Bukoba karibu na sokoni pale.
Ndio.
Nimesoma pale, nikasoma Ilala Kasulo pale, nikasoma madrasa kidogo Pangani, mtaa Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo Ilala ya kwangu, tuseme Dar es Salaam nzima ya kwangu, kwa sababu hata Temeke nimekaa kuanzia mwaka 80 na ngapi? Kuanzia mwaka 90 mpaka 95 kwenye kambi ya taifa tu. Kwa hiyo ina maana Temeke naye naijua, Ilala ya kwangu, Hiyo Kinondoni ndio usiseme. Sasa nimerudi Magomeni pale Makanya popo bawa maskani pale. Tunaanza kuongea, ja mwanangu leo na kimbembe leo. Vipi mbele leo na game nacheza. Na nani kama nasoma iko du bwana. Kwa hiyo watu wakaanza kuambizana, wakajaa ukumbi kama ilikuwa kulipia hela. Ase kwa kumbi za kulipia ilikuwa hatari. Watu wakajaa kibao kuja kuona kwamba Kimanga na Nasoro anachezaje. Basi mimi nikaanza sasa kwenda pale kwenye ngumi. Nasoro kwanza alianza kuingia yeye. Alianza kuingia Nasoro Michael. Alivyoingia watu ukumbi mzima wanapiga wanashangilia.
Kaingia star.
Akaingia star Nasoro Michael anafahamika mtoto wa Kariakoo bwana. Sasa nilivyoingia mimi mzee watu da. Nikaona leo Kazi ninayo.
Kazi unayo.
Basi Mungu jalia bwana kuingia kwenye ile kwanza tu. Nasoro akaanza na spidi piga light.
Se?
Kitu mimi nikakaa chini kwanza.
Wasikilize.
Nasikilizia 1 2 3. Alafu hii tabia anayo Jamhuri Kihwelo bwana Julio huyu. Anapenda sana kuninyanyasa bwana. Akatusikia Kimanga alipigwa na Mcuba, anasikia referee akisema 1, yeye anasema 2, yani ziisha haraka haraka. Ila nimemwekea siku yake Jamhuri, wewe utakuja kuniambia yeye kabisa.
Julio huyu.
Julio huyu Julio na mumpelekee taarifa.
Unaye. Siku moja akiingia
Kuna siku moja anaingia kwenye anga zangu, subiri tu utaona. Basi bwana nikaanza kuhesabiwa bwana. 1 2 3 ilifika 7 mimi nikainuka.
chap.
Ile kuinuka kitu tena nikakaa.
Kona leo umekanyaga.
Nikaona leo nimekanyaga. Ndio nimeingia cha kike. Basi akaja 1 2 nasikia lakini niko fit brother, niko fit.
Tunasikia.
Nasikia kabisa 1 2 namwangalia kufika 5 6 mimi nikainuka nikafuta. Kumbe Nasoro naye bwana alikuwa anafanya vile haraka haraka ili animalize mapema, hana pumzi, hana mazoezi. Hana mazoezi. Mimi nikaanza kumchangamkia sasa. Tukaanza watu kibao kikageuka.
Anachukua.
Na mimi nikaa nampeleka peleka bwana. Watu right hivi watu naye ananipiga hivyo hivyo. Lakini mwisho wa yote Nasoro alikuja akashinda kwa pointi 4-1. Sasa kwenye boxing ukishinda 4-1, hebu jiulize, majaji wako watano. Hawa wana wamekupa. Huyu mmoja ameona kitu gani kwa wewe mpaka amekupa wewe? Kwa hiyo ina maana pale inakuwa na balance. Kweli Nasoro ameshinda, lakini na mimi kuna nafasi ambayo ilikuwa inaonekana kwenye upande wa boxing naweza nikaimudu huko mbele ninakokwenda. Pale pale kuna kocha mmoja wa Bulgaria kwa anaitwa Kenchi. Akaniandika jina na akaniambia nichukulieni mtoto nileteni. Lakini kunichukua timu ya taifa wakati ilikuwa inajiandaa michezo ya Olimpiki Marekani. Ilikuwa nafikiri kwa ajili ya kunitengeneza zaidi, kunikomaza kwa ajili ya baadaye. Nikaitwa timu ya taifa nikakaa Temeke sasa hiyo. Nimekaa mwaka mzima gesi pale Kitomondo, Garden View wakati ulikuwa mtaa Sudani pale. Na timu ya taifa nimekaa mwaka huu. Lakini vile mbaya wakati sikubahatika kuchaguliwa, alichaguliwa idadi ilikuwa watu 6. Kwa hiyo sisi mimi nikaishia jina namba 8. Kwa hiyo nenda watu 8 na mimi ningeenda. Lakini kwa nenda watu 6 wakaenda. Kwa hiyo nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Wakaenda wakapambana huko wakamaliza. Kwa hiyo hapo ndo nyota ikawa inaanza kuonekana. Nikaingia kiwanda changu cha urafiki. Sasa nimepigana pigana, nimewapiga piga wengi tu, wengi tu. Na mimi nikaa na pigo nyingine.
Ndio, ndio mchezo ngumi ndio.
Bwana ngumi ulivyokuwa kama ni wewe kupigwa na nani? Kuna mtu mmoja hivi alikuwa anaitwa nani? Kusaga.
Kusaga.
Kusaga, kijana mmoja Kusaga alikuwa timu ya polisi. Alikuwa kunipiga mimi. Alikuwa kunipiga. Kwa hiyo tulikwenda kwenda. Baada ya hapo sasa nikiwa timu ya taifa, jeshi la polisi Tanzania.
Hapo